Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao mnafuatilia programu ya Morning Light, naomba niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya kuweza kuwa karibu na kipindi chetu tena na kuwa mwaminifu kukifuatilia kipindi chetu kila siku asubuhi kama ambavyo kinakujilia kutoka hapa Gilgali, na hata asubuhi ya leo tena kuna jambo jema ambalo Mungu wetu ameliandaa kwa ajili yetu. Naomba tuombe ili kwamba tuweze kuendelea. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Bwana Yesu, naomba niseme asante na nikutukuze, nikubariki kwa ajili ya wema na uaminifu wako Bwana Mtakatifu. Niseme asante kwa sababu baraka yako na namna ambavyo Bwana unatuwazia mema tena kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umeitenda kwa ajili yetu. Karibu Roho Mtakatifu sasa utuhudumie, karibu seme na maisha yetu na ukatutoe hatua moja tena kwenda hatua nyingine, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu. Baba, tunasema asante na tunakushukuru. Amen. Naomba sasa tusome katika kitabu cha Esta sura ya 6, nisome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Linasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasoma mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani aliyotendewa Mordekai kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na alete mavazi ya mfalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmoja wapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumrakibisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nimesoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, na ujumbe ambao nataka kusema ni hatima ya mwovu na hatima mwenye haki zinapokutana. Hatima ya mwovu na hatima ya mwenye haki zinapokutana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hapa ni hatima mbili zimekutana sehemu moja, tunasema uso kwa uso. Hatima mbili zinapokutana uso kwa uso, hatima ya mwovu na hatima ya mwenye haki zinapokutana uso kwa uso. Siku hii ilikuwa ni uso kwa uso kati ya hatima ya Hamani na hatima ya Mordekai, zimekutana mbili kwa pamoja, uso kwa uso. Maandiko yanazungumzia habari hii ambayo wasomaji wengi wa Biblia mnaifahamu, namna ambavyo Mordekai aliishi maisha mwenye haki, na hata mahali ambapo mabaya alikusudiwa, yeye alitafuta njia ya kunusuru mabaya asitokee juu ya mfalme. Wakati huo Hamani aliishi maisha ya uovu zaidi na alishindana na watu wema. Watu wema walikuwa ni Wayahudi na hasa hasa Mordekai aliyemcha Mungu na kutenda mema. Mordekai alikuwa kinyume naye sana, Hamani alikuwa kinyume naye sana, kiwango kwamba alimkasirikia kwa sababu alikuwa hamsujudii. Alikuwa yeye hapati manufaa ya kutambuliwa kama yeye ni nani.
Kwa sababu alitaka kila mtu amtambue yeye ni nani na kila mtu amsujudie. Lakini yuko mtu ambaye jina lake anaitwa Mordekai. Yeye alijua kusujudia Mungu na kutenda mema. Maisha yake yalijawa na hayo mambo mawili. Kwanza, wa kuabudiwa ni Mungu. Pili, watu wote wanaoishi wanastahili kutendewa mema. Kwa hiyo alikuwa mtenda mema, na jambo moja wapo jema alilotenda ni kuhakikisha amemnusuru mfalme wakati amegundua kuna hila inaendelea na kuna watu wanatafuta kumuua mfalme. Na bila shaka maisha yake yalijawa na mema mengi, ndio ulikuwa moyo wake. Hamani moyo wake ulikuwa ni moyo umejaa ubinafsi zaidi, kujipenda zaidi, kujikweza zaidi na kujiinua zaidi. Sasa tunaongelea sasa hatima zao, wanamalizaje? Nini mwisho wao? Nini ni hatima ya mwenye haki? Nini ni hatima ya mwovu? Mungu nyakati zote anatazama hatima. Wakati mwingine tunaweza kupita mahali si pepe sana, lakini kubwa sana mbele za Mungu si mahali tumepita, ni mahali ambapo tunakwenda kuishia, hatima. Bwana wetu Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo Mordekai akawa amekusudiwa kuuawa. Sheria ya hila imetungwa, imepitishwa na imekubalika kwamba Wayahudi hawafai kwa sababu tu ya mtu mmoja mbinafsi ambaye amechukia kwa sababu hapati kusujudiwa. Mungu huyu wa Wayahudi amemnyima fursa ya yeye kusujudiwa, amemzibia fursa. Jambo hilo tu lilikuwa shida ya Hamani, kusujudiwa, kuabudiwa. Sasa siku ilipotimia, kukawa na wazo usiku, wazo la kimungu, wazo la Mungu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kesho yake ya mtu inaandaliwa, kesho ya mtu inaandaliwa. Asubuhi hiyo Hamani anawaza kesho ya Mordekai iwe ni kuuawa. Kwa nini? Ameambiwa kesho atarudi kula kwa malikia pamoja na mfalme kwa mara ya pili. Sasa akasema moyoni mwake, itanifaidia nini kwenda kufurahi kula na kunywa pamoja na mfalme, huku nikipita pale mlangoni namwona yule ndugu nisiyempenda, yule nisiyempenda, nikiwa naenda kula kwa malkia pamoja na mfalme, bado sitajisikia raha kupita pale nikamkuta yupo yule nisiyempenda. Nikitoka nimekula vizuri, moyo wangu umechangamka, nimekunywa vizuri kwa malkia mimi pamoja na mfalme, halafu natoka nafika mlangoni nakuta mtu ananikera, mtu simpendi, anaitwa Mordekai. Itanifaidia nini? Kesho kabla sijaenda kula, nataka Mordekai au ameshakufa. Kwa kaandaa mti au mti wa kumtundika Mordekai, kauandaa, anawaza usiku kesho ya Mordekai. Wakati huo mfalme naye amesoma taarifa za Mordekai usiku, naye pia anawaza kesho ya Mordekai. Watu wawili, mwovu na mwema, mfalme, wanawaza kesho ya mtu mwema mwenye haki Mordekai. Mordekai ndiye agenda ya usiku huo kwa pande mbili. Ni agenda ya Mungu upande mmoja, kesho Mordekai afanyiwe nini? Ndio agenda ya usiku kwa upande wa Mungu au kwa upande wa mfalme ambaye naweza kusema anamwakilisha Mungu. Upande mmoja mfalme anawaza kesho ya Mordekai lazima iwe kesho tukufu, lazima iwe kesho ya heshima kubwa, iwe kesho njema sana, Iwe kesho ya baraka sana, iwe kesho ya kuinuliwa sana, iwe kesho ya kukumbukwa, iwe kesho ya kutendewa mema, iwe kesho ya kubarikiwa. Wakati huo huo, adui anawaza kesho ya Mordekai huyo huyo iwe ya kufa, tena kifo cha aibu, kifo cha kutundikwa mtini, afe kwa aibu. Wote wawili wanawaza kesho ya Mordekai. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana kasema ni uso kwa uso, hatima ya mwovu na hatima ya mwenye haki zinakutana uso kwa uso. Wakati hatima zimekutana uso kwa uso, huyu anamwazia mabaya huyu, huyu anamwazia mema huyu. Usiku huo mmoja wote wanawaza kukicha, kukikucha asubuhi, nataka Mordekai litoke hili. Hama nasema kukikucha tu, nataka Mordekai afe. Mfalme naye anasema kukikucha tu, nataka Mordekai ainuliwe, nataka Mordekai abarikiwe, nataka nifanye makubwa mema juu ya Mordekai. Wote wanawaza kesho ya Mordekai. Nataka nikwambie, Mungu anawaza kesho yako. Mungu anawaza kesho nzuri, na kumekucha. Mungu alikuwa anakuwazia, na ujumbe huu wa asubuhi ya leo ni ujumbe wa asubuhi ya Ahasuero kwa Mordekai. Anamwazia kuinua, anamwazia kumbariki, anamwazia kumtendea mema kwa kukumbuka kazi zake zote na mema aliyotenda. Ndio lilikuwa wazo la Mungu juu yako wewe msikilizaji usiku wa leo. Na kwa hiyo hii asubuhi ambayo ndiyo kesho Mungu alikuwa anayokuwazia imefika. Tarajia kupokea mema kutoka kwa Bwana. Tarajia kupokea muujiza kutoka kwa Bwana. Tarajia kupokea majibu ya kutoka kwa Bwana, maana kesho yako imefika, ile ambayo Mungu alikuwa anakuwazia usiku wote huu, akizikumbuka kazi zako na mema yako katika jina la Yesu. Japokuwa ni kweli adui naye usiku alikuwa akiwaza mabaya juu yako, akikuwazia mabaya, akikuwazia yasiyofaa, akikuwazia mabaya, lakini sasa asubuhi hii ni asubuhi ya uso kwa uso. Mabaya ya Hamani yalipokutana uso kwa uso na mema ya mfalme anayowazia mtu mwenye haki Mordekai yalipokutana uso kwa uso, kila mtu alifikia hatima yake, alikutana na hatima yake. Asubuhi ile ilikuwa ni asubuhi ya Mordekai kukutana na hatima yake, na halafu ilikuwa ni asubuhi ya mwovu Hamani kukutana na hatima yake, kwa sababu yalipokutana hayo mawili mbele ya mfalme, mfalme akasema, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu afanyiwe nini? Mordekai mwenyewe kwa kinywa chake akasema mema makubwa sana ya kuinuliwa sana sana kwa Mordekai, akidhani ni ya kwake. Agenda mbaya iliyowaziwa juu ya Mordekai usiku kucha ikiwaziwa na Hamani, nayo ikafika hatima yake, kwa sababu Mordekai asubuhi ile hakuwa yule aliyelala jana. Nami ndio maombi yangu na unabii juu yako. Aliyelala jana sio ambaye ameamka leo. Kuna jambo kubwa Mungu amelitengeneza na kuna jambo kubwa Mungu ameliumba kwa ajili yako katika jina la Yesu. Asubuhi ile Mordekai akainuliwa, anatangazwa, anatajwa sifa zake, anatajwa ukuu wake, anatajwa heshima yake kwenye mitaa mikubwa ya mji wa Shushan ngomeni. Wakati huo Hamani ameaibika, amejaa haya ya uso, amedharauliwa, amedhiriwa, Maana sasa yeye ndiye anayemtangaza na kumwinua yule ambaye hakuwa anampenda, naye amefikia hatima yake. Ni siku ile ile kabla usiku haujaingia, Hamani alikuwa amekufa kwa mti ule ule alioutengeneza kwa kumua Mordekai. Ni siku ile ile Mordekai alikuwa amevuma, alikuwa amevuma sana, na nafasi ya Hamani imekuwa ya kwake. Hatima ya mwovu na hatima ya mwenye haki zimekutana uso kwa uso, na hatima ya mwovu imeanguka, wakati hatima ya mwenye haki imeinuka na imeshinda. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Mungu wa mbingu na nchi akujalie yeyote uishie kwa imani katika Bwana, ukotunza wenye haki wako. Mungu akutendee haya niliyohubiri asubuhi ya leo, na asubuhi ya leo iwe alama ya yale ambayo nimeyatangaza juu ya mwenye haki, na ni alama juu ya niliyotangaza juu ya yule mwovu. Anguko lake liwe sasa na kuinua kwa mwenye haki kuwe sasa, katika jina la Yesu. Baada ya kuwa umepokea ujumbe huu, nataka umwamini Bwana, mwamini kwa muujiza, mwamini kwa neema na kwa baraka, mwamini kwa utendaji wa kimungu kwenye maisha yako, mwamini kwa Mungu kutenda jambo jipya siku ya leo. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu nimetangaza hatima kama ambavyo wewe umetangaza hatima na ulitangaza hatima ya Mordekai siku ile, nami nilivyotangaza kwenye haki katika jina la Yesu. Na leo iwe ni hatima ya anguko la yule mwovu na wajumbe wa yule mwovu, ili kwamba hatima ya wenye haki iwe dhahiri na ing'are kuanzia asubuhi ya leo. Baba, ukutane na maisha wenye haki, kuwabariki, kuwatendea mema, kuwaponya na kuwajenga tena katika jina la Yesu. Baba, anasema asante, mwema na mwaminifu, na umetimiza haya ili kwamba jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Amen.